Bro,
Yep.
hivi kile kipaji chako cha kucheza mpira wa miguu kiliisha wapi?
Hata sijui.
Nimekukumbuka sana enzi zako, ulikuwa bonge la mshambuliaji, yani karibu ya kina Ronaldo de Lima.
Ah, ndugu yangu unanikumbusha mbali sana rafiki yangu. Unajua wewe ulikuwa bonge moja la kiungo, daraja la kina Iniesta.
Iniesta? Wow. Nakumbuka yani kipindi kile nilikuwa natengeneza nafasi nyingi sana za kufunga kwako. Na we ulikuwa mfungaji mzuri sana. Kila pasi ambayo nilikuwa naitengeneza ulikuwa unaitendea haki kwa kiasi kikubwa.
I say enzi zile, yani ilikuwa kila kwenye mechi, kila mashindano tunakwenda, wewe unaibuka mfungaji mchezaji bora, mimi naibuka mfungaji bora. Ah, ilikuwa noma sana.
Kinachohuzunisha ni kwamba Tanzania imepoteza mmoja wa wachezaji wawili wakubwa sana ambao wangeisaidia nchi. Ndio hivyo.
Lakini I say
Umri umeenda.
kiukweli umri umeenda sana na saizi nadhani hakuna chochote ambacho tunaweza kuisaidia tasnia yetu ya mpira wa miguu.
Sidhani. Mimi naamini kuna vitu vingi sana vya kuisaidia hii tasnia ya mpira wa miguu. Vingi.
Kivipi?
Uko na safari ya kwenda kuangalia miti ya ambao
Yeah, sijasahau. Naikumbuka.
msitu ndo hapa, kwa hiyo tunaweza tukaenda. Brother, miti yenyewe ndo hii.
Okay. Yeah, inafaa.
Technical Director. Mbona unatazama?
Ana kusikiliza.
Endelea kunisikiliza.
Technical Director anafanyaje?
Niko najiuliza kitu kimoja. Technical Director, Sporting Director pamoja na Director of Football. Hivi ni watu watatu tofauti au ni mtu mmoja?
Of course katika tasnia ya mpira na michezo kiujumla, unapozungumza technical director, sporting director, lakini director of football, haya majina yote matatu yana maana moja tu kimajukumu. Yani yanatofautiana tu matamshi, yanatofautiana namna ya kuzungumza, lakini actually kimajukumu yana maana sawa.
Una maana gani?
Na kabla sijakujibu swali lako, unapaswa kufahamu kitu kimoja kwamba Amerika Kusini ndio watu wa kwanza kabisa kuanza kuajiri huyu mtu ambaye katika mpira anafahamika kama technical director. Na actually ni kwamba wakati wanamwajiri wao walikuwa wanamuita kwa jina la general manager.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba General Manager ni jina ambalo linatumika kumtambulisha mtu ambaye tunamwongelea sasa hivi, Technical Director, Sporting Director pamoja na Director of Football.
Kabisa. Ya, kabisa. Unajua baada ya nchi nyingi duniani kuona kwamba kuona katika michezo majukumu ya general manager, na wao wakawa wameanzisha hivyo vyeo. Sasa hapo ndo pale kuja majina mengi, wengine sporting manager, wengine wakaja na hiyo technical director, wengine sporting director, wengine wakaja director of football, lakini kimsingi bado majukumu ni yale yale.
Sawa sawa.
Nikuulize kitu.
Nakusikiliza.
Hivi kwa nini Arsene Wenger alikuwa hana huyu general manager?
Umenikumbusha mbali sana. Unajua huyo mzee alikuwa muuni sana. Na alikuwa haamini kitu kimoja kinachoitwa Director of Football.
Yes.
Kwa mawazo yake alikuwa anaamini kwamba mtu pekee ambaye alikuwa ndiye mtu wa kwanza kuwajibika na masuala ya kiufundi ndani ya uwanja alikuwa anaitwa kocha au manager. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa mbele yake kuhusiana na Director of Football alikuwa hakiamini kabisa.
Kama unakumbuka aliwahi kufanya mahojiano siku moja ya kwamba kwa nini Arsenal hawajamwajiri huyu mtu ambaye wanamuita director of football. Sasa jibu ambalo alijibu ndo liliniacha hoi kabisa.
Nayakumbuka hayo mahojiano. Unajua aliongea kitu kimoja kwamba kwanza aliwauliza waandishi wa habari, Director of Football nani? Ni mtu ambaye anakaa barabarani na kuongoza mpira kwamba upite kulia, upite kushoto. Nilicheka sana siku yenyewe.
Huyu mzee alikuwa muuni sana. Unajua Arsene Wenger alikuwa muuni.
Unajua pamoja na uhuni wake, Arsene Wenger anabaki kama figa kubwa sana ambayo inatambulika pale Arsenal.
Tena inaheshimika kwa kiasi kikubwa. Amekaa miaka 22 pale Arsenal, miaka ambayo imemwezesha kuweka vitu vingi sana pale Arsenal. Tukumbuke ndiye kocha pekee ambaye amechukua kombe la ligi kuu ya England bila kufungwa mechi zote 38, hakufungwa. Alikuwa ni big double, akawa invisible, akachukua kombe la dhahabu. Hakuna kocha ambaye amewahi kuchukua kombe la dhahabu katika ligi kuu ya England. Achana na hilo kombe la dhahabu, ndiye kocha ambaye ameondoka Arsenal akiwa kama king of FA, yani amechukua makombe mengi ya FA kuzidi kocha yote.
Unajua pia sera ya Arsene Wenger iliwasaidia sana Arsenal kwa sababu ilisaidia kwenye kukuza uchumi na mapato. Na kama unakumbuka, kulingana na hiyo sera yake ya kubana matumizi ndio ambayo ilisaidia hata Arsenal waka accumulate fedha ya kutosha, na mwisho wa siku akaenda kutengeneza uwanja wa kwao mwingine wa Emirates na wakaachana na ule uwanja wa Highbury.
Highbury. Yaani Highbury ilikuwa kama ni sehemu ya machinjio. Yaani ulikuwa unaingia pale hutoki, kwa sababu ukiingia pale ulikuwa unakutana na wachezaji ambao ni bora, wakina Thierry Henry, wakina Patrick Vieira, captain, bonge moja la captain ambaye katika maisha yangu ya soka sijawahi kuona captain mzuri katika klabu ya Arsenal kama Patrick Vieira, Robert Pires namba 7 mzuri sana ambaye Dennis Bergkamp, mmoja ya wachezaji ambao kila jezi namba 10 nikiiona kwa sasa hivi namkumbuka Dennis Bergkamp.
Sasa ile ndo ilikuwa Arsenal. Alafu sasa unapoizungumza Arsenal na unapomzungumza Arsene Wenger, sawa? Manake lazima umtaje Sir Alex Ferguson.
Sir Alex Ferguson.
Hiyo lazima.
Umeniwahi sana, unajua nilikuwa namwanza sana Sir Alex Ferguson. Ni mmoja wa wapinzani wakubwa ambao walikuwa wanashindana vizuri sana na mzee Wenger. Lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikuulize. Hivi kwa nini Sir Alex Ferguson hakuwa na director of football pale Manchester United?
Unajua Sir Alex Ferguson alikuwa na ukaribu na utendaji kazi wa karibu sana na David Gill. Na kwa wakati ule wao wote wawili ndio walikuwa wanahusika kwa karibu sana kwenye usajili wa mchezaji moja kwa moja. Kwa hiyo wao mipango walikuwa wanaipanga wao ya mchezaji gani wamsajili kwa kiwango gani cha fedha ambacho wanatakiwa kumsajili. Na we fikiria kwamba tangu ameondoka, yani Sir Alex Ferguson na David Gill, Manchester haijawahi, yani haijasikika tena na haijawahi kupata platform kama ile, yani mafanikio kama yale ambayo wamewahi kuyapata.
Uko sawa, unajua tangu David Gill pamoja na Sir Alex Ferguson waondoke katika klabu ya Manchester United, Manchester United imetumia zaidi ya pound milioni 700 kukitengeneza kikosi chao.
Yeah, exactly.
Lakini pamoja na kutumia paundi milioni 700 hawajafanikiwa kuchukua kombe la ligi kuu ya England.
Na ni fedha nyingi.
Tuachane nayo bro. Brother, kuna habari ambayo nilisikia kuhusiana na Simba. Nilisikia Simba wanataka kumleta Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa mahasimu wao wakubwa, yani Yanga, awe kama technical director au director of football au sporting director.
Ila hata mimi nilisikia hivyo.
Lakini hizo habari zilikanushwa na bibie CEO wa Simba Barbara. Lakini ngoja nikuulize kitu. Hivi kwa mtazamo wako huru wa kimawazo, Simba wanahitaji director of football?
Tuanzie hapa. Unajua Simba kwa sasa wapo kwenye mabadiliko ya kimfumo na uendeshaji wa club, yani wapo kwenye transformation.
Kabisa.
Yeah. Yeah, na kama kiukweli wanataka kufanya mabadiliko ya uendeshaji wa mpira waende kwenye muundo wa kisasa. Hapo ndipo naweza kurudi kwenye swali lako kwamba kwa jibu la swali lako, Simba wanahitaji director of football ama technical director.
Hivi majukumu ya technical director ni yapi?
Kwanza kabla sija kujibu swali lako, tunatakiwa kwanza tujikite kujua kwamba tunaposema sporting director ama technical director ni nani?
Yap. Nakusikiliza brother.
Ya, na technical director huyu anakuwa kama daraja kati ya manager na bodi ya timu. Lakini vile vile technical director ndio ambaye anamsababisha kocha au anamfanya kocha awekeze muda wake mwingi sana kufikiria maendeleo ya timu ndani ya uwanja. Unajua technical director kimsingi ndio mtu ambaye anaajiri na kufukuza coach. Lakini vile vile technical director ndio mtu ambaye anampa majukumu coach kufikia yale malengo ambayo klabu wamejiwekea.
Nakusikiliza.
Yeah. Yeye ndiyo ambaye anahusika moja kwa moja na mambo yafuatayo. Moja, ndo mtu ambaye anatoa motisha kwenye bench kwa wachezaji na timu in general.
Lakini vile vile huyu ndio ambaye anahusika moja kwa moja kufanya scouting, unajua, lakini vile vile huyu anahusika kwenye kununua wachezaji, sawa eh? Lakini hiyo haitoshi, hata kupandisha wachezaji labda kutoka timu B na nini, huyu anahusika moja kwa moja.
Kwa unataka kuniambia kwamba ukiwa na technical director lazima uwe na mifumo mizuri ya soka la vijana.
Kabisa. Na yeye pia ndo anayehusika na kuweka mipango ya kati na ya muda mrefu ya timu. Kwa hiyo yeye in short ndo anayebeba maono ya ile timu kwa ujumla na maendeleo yake.
Kwa unataka kuniambia technical director pia anatakiwa kuhakikisha uzalishaji mzuri wa wachezaji kwenye academy husika, hiyo moja. Mbili, baada ya uzalishaji anatakiwa kuhakikisha soko la wachezaji ambao wanazalishwa kwenye hiyo academy liwe zuri, si ndivyo hivyo?
Lakini vile vile tukirudi katika soka la vijana, yeye ndio ambaye anatakiwa kuona kwamba kunakuwa na mfumo wa kisasa ambao timu za vijana utakuwa unaendana nao kulingana na mfumo ambao timu husika unao au unataka kuwa nao, ili wakitoka kule wanakuwa na mwendelezo, au huku juu wanakuwa ni wale ambao wana mwendelezo kutoka chini.
Wachezaji ambao watapandishwa kwenye timu kubwa na wengine watauzwa kwenye vilabu mbalimbali, ili klabu husika ambayo inauza wachezaji au kwenye klabu nyingine ipate faida na ione faida ya wao kumiliki academy.
Yeah, of course iko hivyo kwa sababu yani unapokuwa na academy inakuwa ni moja chanzo cha mapato katika klabu. Lakini vile vile unapokuwa na academy ni sehemu ya wewe kupata wachezaji ambao unawakuza. Kwa hiyo academy inakuwa kama bustani ya wewe pia kupata wachezaji. Na tukumbuke kwamba kuuza wachezaji kunaleta faida kubwa sana. Kwa hiyo hata klabu inaweza ikapata fedha nyingi sana.
Kwa unataka kuniambia kwamba technical director anatakiwa kuandaa bajeti nzima ya timu ya wakubwa pamoja na timu za vijana kwa msimu husika.
Kabisa. Unajua timu hizi za vijana huwa zinakuwa na bajeti yake. Kwa hiyo huyu director ndio anayesimamia moja kwa moja bajeti ya timu hii ya vijana na bajeti ya timu kubwa. Kwa hiyo timu zote yeye ndo anasimamia bajeti zake. Huyu ndiye ambaye anatakiwa pia apanuke, yani aende asimamie na kuona utamaduni wa timu, lakini sio utamaduni tu, hata falsafa ya timu kwamba inakwenda inafikiwa. Ndio maana ukiangalia kama ile chain niliyoizungumza mwanzo inaonyesha majukumu mengi anayosimama nayo, ikiwemo kuona kwamba mfumo wa uchezaji, mfumo wa mpira uliopo kwenye academy ndio huo ambao unakwenda juu, na kuona mchezaji gani anapaswa kwenda kwenye timu yake ambayo itakuwa inalinda hii mifumo, kwa maana ya utamaduni na falsafa.
Technical director pia anatakiwa kukaa na wachezaji, makocha na benchi la ufundi kwa ujumla, ambapo kimajukumu kama tulivyoona awali hawa kawaajiri. Anapokaa nao chini, anatakiwa kuambia mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu ndani ya klabu, jinsi ambavyo timu kwa ujumla inatarajia matokeo chanya kutoka kwao, jinsi ambavyo timu inavyoonekana nje yani kwa mashabiki kwamba hii ni chapa ambayo ni ya kibiashara, na biashara kubwa ni mpira, na kama wakicheza vizuri ndani ya pitch biashara yao inakuwa kubwa. Kitu kingine ambacho technical director anatakiwa kuambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi, ile thamani halisi ya timu husika. Unajua kuna wachezaji ambao wanavaa jezi lakini hawajui thamani ya timu husika. Timu husika ina thamani gani? Kuna watu wangapi ambao wamewekeza mapenzi kwenye timu ile? Kuna watu wangapi wamewekeza fedha kwenye timu ile? Kuna watu wangapi ambao wanaifuatilia ile timu? Kwa thamani ile inatakiwa ichukuliwe kwa ukubwa na benchi zima la ufundi ili wao wa perform vizuri.
Hivi unakumbuka technical directors wapi ambao wamewahi kufanikiwa kwenye mpira?
Wengi sana. Unajua kuna kitu kimoja, kuna story moja kuhusiana na Barcelona. Unajua ukihubiri au kuzungumza mafanikio ya Barcelona, watu wengi wanamtaja Johan Cruyff, kuna wengine wanamtaja labda Pep Guardiola, lakini kuna mtu mmoja ambaye anasahaulika kwa kiasi kikubwa,
Yupi huyo?
Begiristain. Begiristain ni moja ya technical director ambao walihusika kwa kiasi kikubwa kuijenga Barcelona imara kwa kipindi kile. Nikukumbushe kitu kimoja, Begiristain ndo mtu ambaye aliwaleta watu kama wakina Yaya Toure, wakina Rafa Marquez, unamkumbuka huyo mchezaji. Kuna mwingine ambaye aliletwa ni Dani Alves, mmoja wa mabeki wa bora sana wa kulia kuwahi kutokea au kuwahi kuwaona mimi binafsi katika macho yangu. Kwa ni moja ya ma technical director ambao walihusika kwa kiasi kikubwa kuijenga Barcelona. Kuna Mhispania mmoja ambaye Anaheshimika sana kwenye biashara ya mpira. Huyu anaitwa Monchi, aliwahi kuwa technical director wa Roma, pia aliwahi kuwa technical director wa Sevilla, sehemu ambapo alipata mafanikio makubwa sana. Turudi nyuma rafiki yangu, Simba wanamhitaji Mwinyi Zahera, wanahitaji technical director, wanahitaji director of football katika timu yao. Sasa hivi kama ulivyosema awali kwamba wapo katika process ile ya transformation ya timu, process ambayo inawapelekea wao wahusike au wajiendeshe kisasa, wawekeze zaidi kwenye mpira wa kisasa. Kwa hiyo ukiingia kwenye mpira wa kisasa lazima uajili watu ambao wanaendana na mpira wa kisasa. Kwa jinsi tulivyowatazama au tulivyotazama majukumu ya director of football, kuna umuhimu mkubwa wa Simba na vilabu vingine kwa ajili mtu kama huyu.
Of course ngoja tuone kama watamwajiri technical director.
Alafu nikwambie kitu, ulisema kwamba sasa hivi hatuwezi tukaisaidia soka letu.
Yeah.
Hizi nafasi za technical director unazionaje?
Tutazungumza. Tutakaa tutazungumza.
Kwa hapo unataka miti mingapi bwana?